Sisi ni kituo ambacho kinaitwa CCAPV. CCAPV maana yake hivi, Centre Chrétien d'Assistance et Accompagnement des Personnes Vulnérables. Kwa Kiswahili ni kituo cha Kikristo kinachosaidia na kushindikiza watu wasiojiweza. Tunapatikana Uvira, precisement Kasenga, quartier Kakombe, Avenue Bavi, juu ya barabara. Tuko na watu wengi walemavu, yatima, wajane, wasiojiweza. Mimi ni cordo wa association hiyo. Objectif yetu mara kwa mara, kama kisi tulisema, sisi ni kusaidia na kushindikiza watu wasiojiweza. Mara kwa mara activities hizi tunazifanya katika mji wetu ama meri yetu ya Uvira. Tunasaidia wenzetu kama panakuwa hizi maseremoni za hivi, hasa sana hii activite ya novela ya kuingia mu 2024 tuliona tuwapatie chakula, tuliwapatia mchele, tuliwapatia maragi, tuliwapatia sabuni, tuliwapatia hata almechi bakonge, tuliwapatia chumvi. Hatukuishia pale, tukawapatia hata mavazi baende nao bavae basherekee mwaka mpya. Mara kwa mara tuna hapa kwenye tunasimama kwanza, nyumba hii ambayo unaona hapo hivyo inaandikwa Centre Medical CCAPV, yaani tunawasaidia kwa matunzo. Ule mlemavu tunapomjua kama hana msaada wote ule, tunamregistre, anakuya kutunzwa hapa kwa bure, anatunzwa kwa bure. Hapa tuko na salle d'op, tuko na service zote ziko hapa, baganga bako pale, salle d'accouchement iko, na tunapokea watu sana sana bale wenzetu ba vulnerable wenye habana assistance yote ile, banatunzwa kwa bure. Ndiyo ombi langu ni kwamba Uvira yote nzima, kando kando katika DRC yetu ya Kongo na zingine nchi, watu ambao wanaonifuata kwa muda huu ni kutaka tu kuomba msaada, sababu umoja ni nguvu. Sisi wenyewe hatuwezi kabisa, kazi hii iko ngumu na wahitaji wako wengi sana, wako wengi sana, wanahitaji wawe asiste, hasa sana kwa hii ngambo kwanza ya magonjwa. Hii ya magonjwa, batu bako wanagonjwa ba mingi, kuna kutanisha dawa zinatuishia, hatuyakuwa na msaada. Tunaomba watu wa moyo mwema, wa baba, wa mama, watu wanaotusikiliza watusaidie hata mapareye kuchama hospitali, kusaidia hata dawa zio kwa wingi, juu tuwe tunatunza wenzetu, basi wao wanakufa na wakati ya miaka hii yafika ya kukufa sababu ya kukosewa matunzo. Raia wa Uvira, tunatoa message hii kuambia kwamba kama Mungu alikubariki, bariki mtu mwingine. Tutaviacha. Kama Mungu alikubariki, bariki mtu mwingine. Usijisikie kukula we peke, usijisikie kuvala we peke. Angalia yatima iko karibu yako, angalia mjane iko karibu yako, angalia ule mlemavu naye mwenye hana hata nguvu ya kunyangula bido, kwenda kala, kwenda kulima, msaidie naye. Tunaomba kuraia wa Uvira wote, wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada wanaotufata, msaidie mtu yeyote mwenye unaona kwamba hawezi, msaidie. Na mara kwa mara tunapita kila siku ya tano kuomba msaada. Watu wa moyo mwema wao wanatusaidia. Tunasaidia hata mwezi wa kenda tulifanya hiyo kazi kupatia watoto yatima makae, kuwapatia uniforme na viato ili kwamba bairudie shule bakiwa bien complet.